Inapokuja swala la Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo bana, hakuna kijana, hakuna mzee, hakuna mtoto, hakuna mkubwa, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, wote ni jambo moja tu. Ukimtazama mzee wangu hapa, umri umekwenda kweli kweli, lakini ukimwangalia ni kama kijana. Kwanza ana balaa. Hebu shtua kidogo mzee wangu. Wewe.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya? Ubaya? Ubaya?
Tunamtafuta Simba akiunguruma akiwa msituni, akiunguruma akiwa msituni.
Wewe.
Chama songa mbele, JKT songa mbele, Dube songa mbele, tukamlaze mnyama.
We. Ubaya ubaya, lakini hiyo si ya Simba hiyo. Au umeingia kwenye mfumo?
Hiyo ni ya Simba. Ndio leo tuna kazi moja na huyo Simba.
Leo hii ubaya ubwela unakwenda kutendeka au ndio mnakwenda kuwafundisha maana ya ubaya ubwela?
Tunakwenda kuwafundisha maana ya ubaya ubwela. Yeah. Wasio wanatunga maneno yasiyokuwa na baraka. Ukishakuwa na ubaya, hata mbele ya Mwenyezi Mungu katika sheria zake unakaa nje ya ufalme wake. Yeah.
Na umefika mapema kweli kweli, tangu saa ngapi?
Nimefika mapema toka saa 2 asubuhi nikitokea Kimara.
Saa 2 asubuhi. Kutokea wapi? Kimara.
Yeah.
Kwa hiyo kumefika mapema. Kuna vijana mpaka sasa hivi bado hawajatoka nyumbani.
Wenye kuchelewa ndio hivyo, hata siku za Nuhu ilikuwaga hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenye kuchelewa, lakini bado inategemea kwamba muda wanasubiri muda usogee wa mechi. Yeah.
Na kuna namna ambavyo unaona leo hii wananchi wana nafasi kweli ya kutamba kwenye dabi leo hii kwa kile kikosi cha mnyama kile
Kikosi cha mnyama ni cha mnyama, sio cha Yanga. Hicho ni kikosi cha mnyama, cha mnyama Simba.
cha mnyama Simba.
Kina mbinu za mnyama Simba. Sisi tuna mbinu za Yanga, zinakwenda kukutana. Zitakapokutana, jibu litakalotokea ndio tutajua. Mwamuzi ni dakika 90.
Dakika 90.
Yeah.
Wachezaji gani ambao unaona leo hii wakiwepo pale mnyama toboi?
Wanaokuwepo mstari wa mbele leo nimechagua watu hawa:
Watatu.
Chama, Dube, Aziz Ki.
Hao watatu.
Na watatu.
Wakiwepo mnyama hana shughuli.
Hana shughuli.
Lakini nao si wanateba.
Hayo ni majina tu. Teba ni jina. Kwa hiyo haiwezi sisi likatupa wasiwasi. Vijana watafanya kazi yao kama kawaida tu. Yeah.
Nyuma tupangie sasa namna ambavyo unatamani kikosi kipangwe na kocha Miguel Gamondi.
Na sisi watu tulioko huku nje kumpangia mwalimu kikosi utakuwa unaingilia kazi isiyokuwa ya kwako, kwa sababu mimi sio mtaalamu.
Kuna matamanio yale, yani unatamani kwa fulani fulani fulani, japo kocha ndio ana kikosi chake.
Kile kikosi chote kwa ujumla, Yanga haina kusema pale fulani au fulani, wako vizuri wote. Yeah.
Kuanzia golini pale Diarra.
Kuanzia golini, benchi la ufundi, mashabiki,
Yaani leo Simba wameponea ponea ngapi leo?
goli tatu
3.
tatu,
Nani anaingia kambani?
Chama, Aziz Ki, Dube
Kwa pamoja.
kwa pamoja, alama 3.
Alama 3. Mnyama anasema anakwenda kufufuka kwa sababu msimu uliopita amepoteza kwenye mechi zote za nyumbani na ugenini. Msimu huu anataka kwenda kupindua meza, yani kuukata ule uteja
Kupindua meza ni maneno tu yako mdomoni. Hayo ni maneno yako mdomoni. Upande wa Yanga sisi hatuna maneno maneno. Sisi ukweli utaonekana tu uwanjani kwamba ni nini tunachokifanya
kwa vitendo.
kwa vitendo. Anachukua, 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 anaweka, anazuia, anachukua, anachukua, anaweka. Wa Yanga mbele, Yanga mbele, nyuma ni mwiko, nyuma ni wiko. Leo tunamsaka mnyama, ubaya ubwela.
Baya ubwela. Asante mzee wangu.
Haya bwana, naitwa Mzee Masatu Masumu Nyambona.
Unasema unaitwa mzee nani?
Mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini.
Ala, asante.
Ya. Haya, nashukuru.
Hebu fanya sasa kama ndo unaondoka. Ehe. Huyo. Hiyo ni kukata kona mwanamichezo. Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Yako mengi kweli kweli ambayo anaendelea na kuhakikisha kwamba burudani zinaendelea nje ya uwanja. Mzee Masatu kutokea Mara kule Musoma anaendelea hapa na kuamshaamsha kuhakikisha kwamba mpaka muda unafika hamasa imefanyika nje kwelikweli. Unaweza kusema ni kijana mzee, lakini anajiweza, ananyanyua mguu mmoja, anarukaruka, na hiyo ni kazi yake mwanzo mwisho. Anakuambia yuko hapa kwa ajili ya kushangilia tu. Bana, uko vizuri?
Nipo vizuri sana.
Umekuja na mtoto uwanjani, yani hamna kumwacha nyumbani,
Eh. Wewe uogopi?
yani mtoto mama wote wananchi, au mtoto Simba.
Wote, yani wote wananchi.
Baba yuko wapi sasa?
Yupo nyumbani, yeye ni Simba.
Kwa hajataka kuungana na familia.
Hajataka.
Leo unaionaje timu yako inakwenda kupata matokeo?
Uhakika yani.
Ngapi?
5 kama kawaida.
Bao 5.
Wajiandae ndio.
Simba wamejipanga.
Na zaidi nakwambia, nakuhakikishia.
Ateba yule tulimsikia alivyozungumza.
Nilimsikia sana lakini wajipange. Wanakula 5 la leo.
Ule ukuta wa Yeriko ule utakuwa mwepesi kweli kupita.
Sana tu, yani sana, nakuhakikishia.
Sio kama wanasema siku hizi wachezaji wa Yanga wamekuwa dugi eti hawakati makali.
Hakuna kitu kama hamna kitu kama hicho. Yaani nakuhakikishia leo 5 kama siku zote.
Unajiamini?
Sana, yani na imani na timu yangu na uhakika.
Hebu fanya kama unanipangia kikosi hivi.
Nachelewa.
Unachelewa. Asante.
Haya poa.
Vipi boda?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Dato mi Indian Stores Yanga mabegani. Pongezi kwa injinia kutuletea umoto. Huyu Pacome kiboko kila time hatukosi michosho. Nao walizunguka akuona wa kutufunga o, labda ije mahakama itupangie kalenda. Makolo wameshindwa kula, mawazo yaliwatoka, wakaanza kukonda, wakabomoa kujenga. Nataka nimposti Dato Inji Yanga mabegani and Stores kibiti bam bam.
Yaani leo mnyama atoki.
E bwana, leo anaenda kugontu macho ya nazi.
Mbona kama mnyama anasema anataka kuibuka, amechoka kubondwa bondwa.
Ngoja nikae chini kwanza.
Unakaa chini tena.
Kae chini kwanza, nipaki kwanza niongee vizuri. Yaani hawa watoto wa Mudi hawa wenyewe wanaposema wakitufunga wanasema sisi timu yetu ishakufa. Na hao tukiwafunga wanasema wanafanyaje? Wanajenga timu. Basi sisi leo tunaenda kuwapiga macho ya nazi ili waendelee kujenga timu mpaka 2035. Waendelee kujenga timu mpaka 35 ndo wao ndo watakuja kutufunga sisi. Na sio kuchukua ubingwa. Watatufunga 2035, lakini kwa msimu huu wa Mama Samia huu, msimu huu wa GSM watasubiri sana. Watasubiri sana na kila mwaka wataenda kujenga timu, watafukuza makocha, watafukuza wachezaji wao, watasema hao wanasema hao vijana. Baadaye akija kufungwa na Yanga watasema wazee.
Yule Ateba yule ana hasira, anaonekana yani yeye anataka kufunga tu. Yaani sio timu nyingine, Yanga anawataka.
Sasa huyo Ateba hapa Bongo ashai kumfunga Yanga. Yaani sio hapa Bongo, hapa Tanzania ashai kumfunga Yanga. Anamjua Yanga ana ukubwa gani? Huyo Ateba anajua Yanga ukubwa gani huyo Ateba? Au anazungumza tu anataka nifunge Yanga, nifunge Yanga. Anaweza kweli? Hapana, sio kweli. Labda sio Yanga. Labda wakajipanga, sio Yanga. Labda ifunge wakajipanga. Wakajipanga, lakini sio Yanga. Labda tu nikuibie siri. Leo anaenda kupigwa mtu macho ya nazi matatu. Yaani macho ichukua alafu ficha. Mechi ikiisha itoe. That me inji Yanga mabegani, Yanga imeniverify mshikaji wangu yani. Sio kama anaongea kwa matambo, yani Yanga anajua ukali wake upo sehemu gani. Yanga kila mtu anashinda. Sasa basi nikuibie siri. Leo Diarra anashinda.
Leo akaseja.
Leo Diarra anashinda. Tunadhani leo Diarra anashinda, Diarra anashinda leo. Hivyo yani.
Yaani shwa.
Wa, tunapiga na kufunua tunaficha. Yeah, hivyo yani.
Asante.
Umepoa.